Chumba cha Mwari.
Karibu mama.
Baada ya safari ndefu sana.
Ndiyo,
Ehe. Sasa jamani, leo ni Ijumaa na weekend inakuwa na mambo mengi sana. Kuna wanandoa watakwenda kumwagilia moyo pamoja. Mwingine mume ataamua atoke peke yake, mke atoke peke yake. Ili mradi tu kuhakikisha kwamba weekend inafanyiwa kazi yake vile ambavyo inatakiwa kufanyiwa. Lakini kitu kimoja ambacho imekuwa ni shida sana na siku hizi ukiangalia kama vile imekuwa ni fashion katika ndoa nyingi sana siku hizi, jamani, ugomvi. Kwanza unatakiwa ujue wewe mwanandoa ambaye unasikiliza sasa hivi Mamamia kupitia EastAfricaRadio, ugomvi sio mzuri katika ndoa. Ugomvi sio nini?
sio mzuri
Ugomvi sio mzuri katika ndoa. Ukirejelea vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba mwanaume, unajua mwanaume hapendi mwanamke mwenye makelele, mwanaume hapendi mwanamke mwenye hasira, mwanaume hapendi mwanamke ambaye anaongeaongea sana, hapendi. Kwa sababu yeye mwanaume na hivyo vitu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba, yani ni watu 10 tofauti. Sasa basi, sasa hivi ukiangalia ugomvi ambao unatokea katika ndoa nyingi, sababu huwa ni ndogo sana. Yaani ni vitu ambavyo watu wangekaa chini na kuelewana na mambo yangeenda vizuri kabisa. Lakini shida inakuja kwamba kila mtu anataka kuwa juu. Mume anataka kuwa juu, mke anataka kuwa juu. Pia wanandoa hawataki kujifunza. Wakati ndoa inakutaka wewe ujifunze kujifunza. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ujifunze kujifunza.
kujifunza.
Ujifunze kujifunza yale madhaifu ya mwenzio na ujue kumchukulia. Ujifunze kujifunza namna ya kuikabiliana na hasira yako. Kwa sababu hata ukisoma katika vitabu vitakatifu, yule anayejua kuikabili hasira yake ndiye tunamuita yani huyo ni amefanikiwa kabisa.
Ndo shujaa mwenyewe huyo.
Yaani ushujaa sio wewe kumpiga mwenzio ngumi, ushujaa sio wewe kumtukana, ushujaa sio wewe kuvunja vitu ndani ya nyumba, ushujaa sio wewe kujaza watu kwa sababu umezua tafrani baina yako wewe na mumeo, baina yako wewe na mkeo. Ushujaa ni kujua kutuliza hasira zako. Kwamba hapa mke wangu kanikosea, hapa mume wangu kanikera. Je, ili isilete hali ya sintofahamu, watoto wakashangaa kulikoni, majirani wakajiuliza nini kimetokea ndani ya nyumba. Embu je, amekukera mumeo, amekukera mkeo, unalibebaje hili? Unalichukuliaje hili? Ili usianze kuleta sinema. Kwa sababu usidhani wale wote wanaokuja pale, wanaoja katika nyumba yako, wanasema bwana sio vizuri, acha hivyo, usidhani kwamba wanafurahia. Wengi wanasema safi sana.
Bora.
Safi. Na kwa nini tunakuamulia na wewe unaamulika? Yaani hapa dawa yake tunavyokuamulia wewe tupige sisi afu tushindwe kuamua ukampige mkeo.
Wanakuja kwa mwakinafiki.
Ehe, wanakuja kuamua kinafiki, wengine wanakuja pale kuchunguza.
Nyie.
Sasa ugomvi wote wenyewe kumbe sitting room wenzangu hata masofa hawana. Hai, kumbe TV yao wenyewe inchi 32 wenzangu.
Nyie.
Hai, sasa mashauzi yote hayo, kumbe hata tiles hakuna.
Nyie.
Hawana geti kubwa, ubabaifu mtupu. Sijui unanielewa vizuri. Na ndio maana tunasema jamani, kwenye ndoa ugomvi sio kitu kizuri.
Ndio.
Kwenye Ongeza Bando ulizungumzia kisa kimoja cha yule babu aliyekwenda kuzaa na mjukuu wake kwa sababu baba na mama wametengana.
Nyie.
Angalia hii, wametengana kwa sababu gani? Ugomvi. Na huenda ikawa sababu ya ugomvi ya wao kutengana ilikuwa ni ndogo sana, lakini kwa sababu kila mtu alijiona kwamba mimi nina haki, kwamba mimi ni mume na mke naye anasema mimi ni mke, mume umenikosea, mume naye anasema mke umenikosea, wewe inabidi uniombe mimi samahani, mke naye anasema hapana, wewe naye inabidi uniombe mimi samahani. Kwa kushindwa kushuka kwao, kwa kushindwa kuelewana kwao, wameleta hali ya kutengana. Mtoto ameshindwa kupata malezi ya baba na mama, ameenda kwa babu na bibi, babu kamfanya yule tena kimada. Si unanielewa vizuri?
Nyie. Somo, kuna mtu anaitwa Noeli yuko hapo Mwenge hapo anauza uza urembo anatusikiliza.
Ndio.
Anasema mwambie somo na muunga mkono, na maandiko kwenye Biblia yanasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Asante sana, nashukuru sana.
Noeli huyo.
Asante sana Bwana Noel. Kwa hiyo jamani, tuone madhara ya ugomvi katika ndoa. Na unajua unapo, yani usiingie tu kwenye ndoa ili mradi eti pengine umri umeenda, mashoga zako wameolewa, marafiki zako wote wameoa. Hapana. Unapoingia kwenye ndoa ujue kuna majukumu katika ndoa na uwe tayari kuyatekeleza yale majukumu ya kwenye ndoa. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu pengine unaogopa dhambi, umeambiwa usifanye uasherati.
Nyie. Hapo hapo wanaosema hivyo.
Kwamba yeye mtu wapo kwamba mwenzangu naolewa mimi naogopa dhambi ya kuzini. Hapana.
Sasa ukienda kwa dhana hiyo, lazima majukumu ya kwenye ndoa yatakushinda, likiwemo swala la kukoseana kule kule kidogo, umewaka uwe umelipuka, matokeo yake tafran time, baba kule mama kule. Watakaopata shida ni watoto, sio nyinyi.
Mm.
Wewe mwanamume utakwenda kuoa mwanamke mwingine, mwanamke naye atapata mwanaume mwingine, atamstiri, maisha atakwenda. Mtoto leo yuko kwa babu, kesho yuko kwa bibi. Kesho akamsalimie baba, aende kule, sijui mama kufikia hajampenda, aende kwa mama huku baba kufikia, huyu naye hamtaka kimwili. Cheki hao watoto wanavyokuwa kwenye hali ngumu.
Mm.
Kwa hiyo jamani, kabla hujaanza kuleta tafrani zako, umekwenda leo, umetoka weekend, umekwenda kuyatundika maji yako, umekunywa pombe zako, umerudi, so uanze tena wewe mama nani sijui nini nini.
Tafrantai.
Lala taki barazani zikuisha asubuhi, anzia maliwatoni.
Mm.
Sio tena uingie uanze tafrani time.
Ndio.
Na wewe tena mke karudi tena yuko kwenye hali hiyo tena, sio waanza tena kumbwatiza.
Sawa sawa kabisa.
Ukimbwatiza tena na hali hiyo yuko na ulevi kichwani, lazima litatokea la kutokea. Mara pap mama kakuvunja mguu, kakuvunja mkono. Utakubali kuendelea kuwa na mume kama huyo?
Hapo sasa.
Oh, watoto wangu, watoto wangu. Mara pap, haya, shukuru Mungu mbaki hai, wakakuuaje? Watoto wabaki kwenye hali gani? Lazima ndugu wagawane. Mjomba sio atasema mimi nipe nikae naye. Je, watapata malezi kama yale ambayo ulikuwa unatamani uwapatie? Jamani, ugomvi sio kitu kizuri kwenye ndoa. Maelewano ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kuweni na tabia ya kuelewana. Angalieni chanzo. Sababu dada ukiangalia ni ndogo sana.
Mm.
Yaani ni ndogo sana sababu yani hazina vichwa wala miguu.
Hazina vichwa wala miguu. Mm.
Lakini watu mama ukambia nikipigia ndo nishasema mimi sitaki kitu gani?
Mm. Ulimi ni kiungo kidogo.
Lakini unaambiwa ulimi uliponza kichwa.
Mm. Tunaondoka sie jamani.
Naam.
Mm.